Tunapozungumzia mayai tunazungumzia vyakula ambavyo vinaangukia kwenye kundi la protini, na protini ni miongoni mwa virutubisho muhimu sana katika mwili ambavyo vinasaidia, vinafanya kazi mbili.
Mm. Mm.
Kazi ya kwanza ni kujenga mwili, na hii inawasaidia zaidi watoto ambao wanakuwa, na kazi ya pili ni kufanya repair au wanasema kukarabati mwili. Kwa hiyo kama mwili wako, kwa mfano watu wanaofanya mazoezi sana, watu wanaofanya shughuli nyingi kama za kazi kazi, mara nyingi mwili huwa unafanyaje, unapata damage. Kwa hiyo kazi ya protini ni kwenda kusaidia kwenye kuponyesha. Kwa hiyo watu wanaosemaga kwamba sisi huwa mwili huwa unajiponya wenyewe, kwa mfano ukifanyia operation, ukikatwa kidogo kipande chako cha fulani kikaungwa sehemu fulani, pale panaenda panapona, kazi kubwa inayofanywa hiyo ni ya protini. Kwa hiyo umuhimu wa protini mwilini ndio uko hivyo. Sasa unapokula mayai kwa wingi na tunasema tunashauri hasa kwa watu ambao wanataka kutengeneza muscles, wale mayai kati ya 3 mpaka 6 kwa siku, kwa sababu itasaidia kwanza kulinda muscles, yani kufanya kwa mfano kama muscles zako ziko weak zinakwenda kulinda, kwa maana ya unakuwa na misuli ambayo iko na nguvu zaidi, lakini vile vile pale ambapo watu wale wanaofanya kwa mfano mambo ya diet au watu ambao hawali mara kwa mara, inawasaidia wasielekee kwenye ukondefu, yani hali ya kwamba mtu anakonda mpaka mishipa inaonekana.
Mm.
Unaweza kukutana na mtu mwembamba, yani ukimwona unaona mpaka vile kiwiko kinaonekana mwisho wa kisigino.
Mm.
Ni kwa sababu hana protini ya kutosha, ama protini yake aliyokuwa nayo inatumika kama chakula badala ya kulinda ile muscle. Kwa hiyo sasa mayai yanasaidiaje? Mayai hasa unapokula mayai, tunasema sio yale mayai ya kwenye chipsi kuku yale wanaokula vijana wa mjini.
Mm.
Tunazungumzia mayai ambayo yametengenezwa katika hali ambayo imeretain ubora wake. Na sasa kutengeneza huko kuna njia mbili. Kwa njia ya kwanza, kama mayai ambayo yamechemshwa. Tunasema mayai ya kuchemsha. Na yale mayai yanapochemsha, unapokula usile mayai yale ya nje tu, yale wanasema yale mayai nani meupe meupe, kula kwa pamoja, yani unganisha.
Mm.
Kwa hiyo yale kiini cha kitandani na mayai unapokula unakula pamoja. Kwa hiyo usisema usibandue ukachambua ukasema ukala tu kiini ile nyingine ukatupa.
Mm.
Unakuwa pia unapoteza virutubisho ya mayai.
Lakini maganda unatoa, si ndio?
Lakini njia nyingine, maganda unatoa, maganda yaliwi. Kwa wale wanaofuga fuga yanasaidia kwenye kuongeza, kwa sababu maganda ile ni calcium iliyo, yani unasema ni calcium ambayo kwa watu ambao wanapenda kulinda kufanya nani ujenzi wa mifupa inawasaidia mifugo kama kuku hivi, kama bata unaponda inasaidia, ina calcium ya kutosha, madini ya calcium.
Mm. Sawa.
Sasa mayai yale unakula. Hiyo njia ya kwanza ambayo ni ya uhakika ya kuhakikisha kwamba unapata virutubisho vilivyokuwa kwenye mayai. Njia ya pili ni ya kukaanga, lakini ukaangaji huu wanaita wazungu scrambled. Scrambled maana yake mayai unayakaanga kwa muda mfupi, yanakuwa kama vile nyama.
Mm.
Yanakuwa kama nyama, kama waliwali hivi.
Mm.
Unaweza ukachanganya kwenye mboga mboga au unaweza ukalia na ugali na nini. Hiyo njia ya pili. Njia ya tatu, unakaanga katika mfumo wa chips. Sasa shida kubwa ya njia hii ni namna unavyotumika kukaanga.
Mm.
Mara nyingi tunasema kuna mafuta ambayo sisi tunaita mafuta ya kula, lakini yale mafuta ya kula yametengenezwa na vegetable oil, yani vegetable seed, yani mbegu za mimea kama mahindi, sijui alizeti na nini.
Mm. Exactly. Mm.
Haya mafuta sio mazuri. Kwa hiyo nasema kama unataka kukaanga upate faida ya mayai, tumia mafuta ambayo yametengenezwa na mafuta ya nazi au mafuta ya olive oil. Ile itasaidia kuretain ile value au nutrition value ya mayai.
Mm.
Kwa hiyo mayai ni muhimu sana, na hasa kwa watu ambao wanafanya mazoezi, watu ambao wanafanya diet, watu ambao watoto wadogo wanaokua, kwa sababu watoto wadogo wanahitaji protini za kutosha ili kuwawezesha kukua kwa haraka.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ya mayai.
Kwa hiyo hata mwanaume pia unaruhusiwa kula mayai eh?
Tena wanaume ndio tunatakiwa sana kula mayai kwa sababu yanasaidia kwenye misuli. Wanaume ndio tunahitaji misuli kuliko wanawake. Watu wale wa six pack, watu wa kujaza jaza yale wanahitaji sana mayai.
Mm. Mm.
Tena kwa mwanamume na shauri kwa siku ale at least mayai 5 ya kuchemsha.
Mm.
Yale mayai ambayo hajapikwa chochote inaruhusiwa mabichi chiwi?
Sasa mayai mabichi ni mazuri kwa sababu unakula hata ndio maana nasema hata mboga mboga ule zikiwa bado hazijafanyaje, hazijapikwa. Lakini shida ya mayai mabichi, unajua mwisho wa siku kula ni starehe. Sasa kuna vyakula ukila sawa upate madhara, lakini havitakupa burudani ya kula. Sasa hebu fikiria ukoroge yai lile, koroga yai lile, alafu lile bichi kama lile una enjoy nini?
Utashindwa ladha.
Yaani sawa unakula ugali mtupu. Kwa hiyo tunashauri kama unaweza kula mayai mabichi ni nzuri zaidi, lakini lazima ule ukiwa umeenjoy. Kwa hiyo kula, na tunaposhauri unapokula kula na chumvi kidogo, kwa sababu unaongeza madini ya sodium. Na madini ya sodium ni kama vile umeme mwilini, unahitaji vipitishio. Kwa hiyo tunasema kitaalamu ni electrolyte. Kwa hiyo inasaidia kusaidia wewe kupunguza matatizo kama kujisikia umechoka, kuumwa kichwa, kuumwa viungo. Kwa hiyo tunahitaji chumvi at least kijiko kimoja kwa siku. Kwa hiyo hata unapokula mayai jaribu kula kidogo na chumvi pembeni, unachoka kidogo, unapata ladha na unaenjoy lile yai unavyolila, kwa sababu yai lenyewe by nature halina ladha. Kwa hiyo lazima unahitaji kuongezea kidogo ili uweze yani sio kama unakula kirutubisho mwenyewe kuenjoy.